That there was revival in this city.
Na tumesikia kuna uamsho unatokea kwenye mji huu.
He said, I have their name. I even have their address.
Mchungaji akaniambia, nina majina ya hao waongofu wapya, hata anwani zao ninazo.
So I sent them a letter.
Kwa hiyo akanipa, nikawaandikia barua.
I said, God spoke to me to come to your country.
Akasema, nikamwambia mnialike nije nchini kwenu. Mungu ameniambia nije nchini kwenu.
Will you help me to have a crusade?
Je, mnaweza kunisaidia kupanga utaratibu wa kuwa na mkutano?
They wrote back and said, yes, we've been praying that God would send a revival to our country.
Wakaandika barua kwangu wakasema, ndio, tuko tayari, tumekuwa tunamwomba Mungu atuletee uamsho.
And then they had a paragraph that said, but we must tell you,
Lakini wakaweka kifungu kifupi kinaniambia, lakini yatupasa tukuambie,
we are the poorest country in the world.
sisi ni nchi maskini kuliko nchi zote duniani.
We have no money.
Hatuna pesa.
You will have to pay for everything.
Inabidi ujilipie, ujigharamie kila kitu mwenyewe.
I wrote back and said, okay, I promise. You do this, you print handbills, you rent an auditorium, and I will pay for everything.
Nikawaandikia nikawaambia, nawaahidi hivi, nyinyi muandae ukumbi wa mkutano, mimi mambo mengine yote nitalipa.
When I sent that letter, I didn't even have enough money to buy a ticket to go.
Wakati natuma barua hiyo sikuwa na hata hela ya kununua tiketi yangu ya kusafiria.
But how many of you know that when God calls, God provides?
Lakini wangapi wenu mnajua ya kwamba Mungu anapokuita kwenye kazi yake atagharamia hiyo kazi?
6 weeks later, I arrived in that country.
Wiki 6 baadaye nikajikuta nimefika nchi ile.
I had only $5.68.
Nilikuwa na $5 tu na senti 68 mfukoni.
The gentleman with whom I had been corresponding met me at the airport.
Na yule ndugu niliyekuwa nikiwasiliana naye akakutana nami uwanja wa ndege.
Almost before he said hello, he pulled out this big sheet of paper and showed me all the money he had spent.
Na kabla hajanisalimia akatoa kipande cha karatasi yenye orodha ya vitu vyote alivyogharamia na fedha zinazohitajika.
I didn't look at the details.
Sikuangalia sana,
I looked down in the bottom right-hand corner
nikaangalia kule nyuma kwenye jumuisho la gharama zote,
and discovered that I was in debt thousands of dollars.
na nikagundua ninadaiwa maelfu ya dola.
If I had told him I only have $5.68, he would have died on the spot with a heart attack.
Kama ningemwambia mimi nina $5 tu na senti 68, pengine angepata mshtuko wa moyo akaanguka na kufa pale.
I took his sheet of paper and said, oh, brother, this is wonderful. You've done such a good job.
Nilichukua karatasi ile nikamwambia, ndugu, hii nzuri ajabu, umefanya kazi nzuri.
Don't worry. We'll take care of all these expenses.
Usijali, tutalipa kila kitu.
From the first night of the meeting, God kept his promise and sent a mighty manifestation of his Spirit.
Na kwa mara ya kwanza nilipoanza, Mungu akathibitisha neno lake akitenda miujiza.
The first service, a small girl who was born blind immediately had her sight.
Mkutano wa kwanza, binti mdogo aliyekuwa amezaliwa kipofu mara akafunguliwa macho akaanza kuona.
And word went through the city that there were miracles happening.
Habari ikasambaa kote mjini kwamba kuna miujiza inatokea pale.
By the third night, we had to move out into the open air where
Ilipofika siku ya tatu ilibidi tuondoke ndani tuweke mkutano nje mahali pa wazi.
thousands of people were in attendance.
Maelfu ya watu walihudhuria.
And as I preached the word,
Na nikiwa katika kuhubiri neno,
miracles of healing continued.
miujiza ya uponyaji ikaendelea kutokea.
In the mornings, I said, we'll have a class for all you people that are just new converts.
Asubuhi nikasema tutakuwa na madarasa kwa waongofu wapya.
And one of the first things I taught them, Bishop, was God's law of giving and receiving.
Na jambo la kwanza nililowafundisha ni kanuni ya Mungu ya utoaji na kutoa na kupokea.
Because I had $5.68.
Kwa sababu mimi nilikuwa na $5 tu na senti 68.
And though they were poor, they gave. They gave small coins.
Ingawa walikuwa maskini walitoa, walikuwa wanatoa sarafu ndogo ndogo.
And at the end of the crusade, every bill was paid.
Na mwanzo wa mkutano kila kitu kikawa kimelipiwa tayari.
They gave me a love offering.
Walinipa hata sadaka ya upendo.
that enabled me to travel to places I never thought I would see.
Wakaniwezesha kusafiri kuona maeneo ambayo sikuwahi kudhani ningefika kuona.
And when I left America, how much money did I have?
Na wakati narudi Marekani, unajua nilikuwa na hela kiasi gani?
$5.68.
Wakati naondoka Marekani nilikuwa na $5 na senti 68.
When I arrived back in America, I had one $5 bill.
Na wakati narudi Marekani nilikuwa na noti moja ya $1.
The whole trip cost 68 cents.
Maana yake kwangu safari yote nilitumia tu senti 68.
I thought
Nilirudi na noti yangu ya $5.
it was a pretty good bargain.
Nikasema hii biashara nzuri sana hii.
From there, I continued in missionary evangelism.
Na kuanzia hapo nikaendelea kufanya umisheni na uinjilisti.
My next journey was to Africa.
Na safari yangu ya pili ilikuwa ni Afrika.
I started in South Africa.
Nilianzia Afrika ya Kusini.
I had crusades in South Africa.
Nikawa na mkutano kule Afrika ya Kusini.
The crusade that I had in Cape Town planted a church.
Na mkutano ule niliokuwa nao pale mji wa Cape Town, kanisa likapandwa.
The last report I had, that church now has many churches and over 50,000 baptized believers.
Habari ya mwisho nilionao ni kwamba kanisa hilo lilizaa makanisa mengine mengi na sasa ina zaidi ya waamini zaidi ya 50,000.
I came to Tanganyika,
Kisha nikaja Tanganyika.
and that there were a couple of Assembly of God missionaries who were planning a church in Mbeya.
Nikakutana na wamishonari wawili wa Assemblies of God waliokuwa wakipanda kanisa Mbeya.
So I preached with them in Mbeya.
Kwa hiyo nikahubiri kule Mbeya.
And then I went to Dar.
Nikaenda Dar es Salaam.
There were no Assemblies of God there.
Hapakuwa na kanisa la Assemblies of God.
So I worked with Swedish missionaries.
Nikaenda kwenye kanisa la Swedish Missionaries.
And I had a very special experience in Mbeya.
Nikawa na uzoefu na wakati mzuri sana kule Mbeya.
There was a young man named Julius Nyerere.
Julius Nyerere?
Yeah.
Kulikuwa na kijana alikuwa anaitwa Julius Nyerere.
Anybody ever hear of him?
Mmewahi kusikia habari ya kijana huyo Julius Nyerere?
He was doing a political rally in Mbeya.
Yeye alikuwa Mbeya akifanya mkutano wa kisiasa.
And he heard there were some Americans in the crowd.
Akasikia walikuwepo wa Marekani kwenye mkutano wake ule.
And he asked to see the Americans.
Akaomba aonane na hao wa Marekani.
So I met Nyerere there in 1957.
Kwa hiyo ule mwaka wa 1957 kule Mbeya nikakutana na Nyerere.
And then I continued in revivals around the world.
Nikaendelea na mikutano ya uamsho kote ulimwenguni.
Along the way, I met a beautiful lady.
Alafu katika kutembea kwangu nikakutana binti mmoja mrembo, nikaomba nimuoe,
I asked her to marry me, but I promised her a very rough life.
lakini
I promised her it would be a tough life.
nikamwahidi kwamba ukikubali tuoane ujue tutakuwa na maisha magumu.
You know, most men get married and they save up money and they go to the most expensive hotel for their honeymoon.
Najua watu wengi vijana wakioana watatafuta hela, watafuta hoteli nzuri ya gharama waende kwa ajili ya fungate lao.
For my honeymoon, I brought my wife to Africa,
Mimi nilimleta mke wangu Afrika kwa ajili ya fungate.
where we lived in a mud house with a thatched roof.
Tukaishi kwenye nyumba iliyokandikwa kwa udongo na paa la nyasi.
You see, you make a mistake when you take them to an expensive hotel for the honeymoon,
Unajua wewe ulikosea mara ya kwanza ulipowapeleka kwenye hoteli ya gharama wakati wa fungate lako.
because from there on, it's downhill.
Kwa maana kuanzia hapo mambo yanashuka.
Take them to a mud house with a thatched roof, and from there on, you're going up.
Mpeleke kwenye nyumba ya nyasi ili kuanzia hapo maisha yanakuwa ni ya kupanda.
So we continued to travel around the world.
Kwa hiyo tukaendelea kusafiri kote ulimwenguni,
On our honeymoon, we came to East Africa again.
na Wakati wa Fungatele tulikuja tena Afrika ya Mashariki.
And I had crusades in Nairobi.
Nikawa na mikutano ya uamsho ya Injili kule Nairobi.
We had a big tent right in the heart of Nairobi.
Tukawa na tumeweka hema kubwa katikati ya jiji la Nairobi.
The church that we planted there in 1960 is called the Christ is the Answer Church.
Na kanisa tulilopanda mwaka ule wa 60 unaitwa Yesu ndiye Jibu. Kanisa ambalo jina lake ni Yesu ndiye Jibu.
And they now have churches all over Kenya with tens of thousands of believers.
Na sasa wamepanda makanisa mengine mengi Kenya, wana washirika makumi elfu.
But along the way, I had a revelation.
Lakini katika kuendelea kwangu kote huko, siku moja nilipata ufunuo.
We were enjoying our crusades in Africa and Asia and Latin America, but along the way, I began to nurture a burden for the Muslim people of the Middle East.
Tulikuwa tunaendelea kufurahia mikutano yetu Afrika, Ulaya na kule Mashariki ya Kati. Moyo wangu kaanza kupata mzigo kwa ajili ya kuwafikia Waislamu wa kule Mashariki ya Kati.
By then, my wife and I had the two baby boys that you saw with me in the picture.
Wakati huo mimi na mke wangu tulikuwa na kijana wetu ambaye alikuwa na umri wa miaka 2, mmeona picha yake pale.
And I followed my burden for the Muslim Middle East by moving my family to the city of Beirut, Lebanon in 1964.
Mwaka ule wa 64, katika kufuata ndoto yangu ile ya kuwafikia Waislamu, nikahamishia familia yangu kwenye mji wa Beirut, Lebanon.
I had visited Beirut and I had secured a contract to do a weekly television program from Beirut.
Nilienda Beirut nikaingia mkataba na kituo fulani cha redio ya kufanya kuwa na kipindi na redio hiyo, television hiyo pale Beirut.
And so I thought that would be my medium of evangelism starting in Lebanon.
Mimi nikadhani hiyo itakuwa ndio njia yangu ya kufanya uinjilisti kwa kuanzia pale Lebanon.
But they showed the first program.
Wakaonyesha kipindi cha kwanza.
And in a country with so many different religions, it created a furor. Everybody was upset.
Okay, ilipoonyeshwa kile kipindi cha kwanza katika nchi hii ambayo imani ni tofauti, watu wakagaflika, wakakasirika sana.
The Muslims said, you have to let us on television. The Muslims said to the government, now you have to let us on television.
Wakasema sasa wanalalamika kwamba mambo haya yanayotokea kwenye television.
And the Catholics said, you have to let us on television.
Na Wakatoliki nao malalamiko yakaibuka.
And the Greek Orthodox said, you have to let us on television.
Na wale wa imani ya Greek Orthodox nao hivyo hivyo.
So the government solved the problem by canceling my television.
Kwa hiyo njia ya serikali ya kutatua tatizo la malalamiko haya ni kufuta kipindi changu.
I can tell you it was a very frustrating time.
Ilikuwa ni jambo na wakati wa kuvunjika moyo sana.
I had moved my family there believing that television would be the medium of evangelism,
Nilihamishia familia yangu pale nikiamini ya kuwa television ingekuwa njia nzuri ya kupitishia ujumbe wa Injili,
and that from Lebanon I could reach all the Muslim areas of the Middle East.
na kwamba kutokea pale Lebanon ningefikia maeneo yote hapo Mashariki ya Kati.
Now that door is closed.
Sasa mlango huo umefungwa.
And I'm praying, oh God, why did you bring me here?
Nikawa naomba Mungu, kwa nini umenileta hapa?
What am I going to do now that I can't do this television?
Nifanye nini sasa na kipindi changu cha television kimefungwa?
I can't travel to Saudi Arabia. I can't travel to the areas of North Africa.
Siwezi kwenda Saudi Arabia au hata maeneo yale Afrika ya Kaskazini ya Kiislamu.
The gospel is forbidden there.
Maana yake Injili kule imepigwa marufuku.
I couldn't get a visa to visit there, so what am I doing here?
Siwezi kupata visa, ile hati ya kusafiria niende huko. Bwana, sasa nifanye nini?
Why did you bring me here?
Kwa nini umenileta hapa?
But as I lived among the Muslims, I began to study the Quran.
Na nikiwa nikiishi katikati ya hao Waislamu, nikaanza kujifunza Qurani.
And I found Jesus in the Quran.
Nikagundua Yesu anatajwa ndani ya Qurani.
And so I thought, what if I take Jesus in the Quran and I reintroduce him?
Nikasema si wazo zuri nikimchukua huyu Yesu aliyeko ndani ya Korani yao, nikaanza kuwaeleza habari zake.
So I started with Jesus in the Quran.
Kwa hiyo nikaanza na habari ya Yesu ndani ya Korani,
And then I reintroduced him.
nikamtambulisha upya kwao.
I created some simple Bible lessons
Nikatengeneza masomo rahisi tu ya Biblia.
and thought I can send them in the mail.
Nikadhani ningeweza kutuma kwa njia ya posta.
But how will I get students in countries where I can't go?
Lakini sasa nitawezaje kwenda katika nchi ambayo siwezi kufika?
So I put an ad in the newspaper.
Kwa hiyo nikaweka tangazo kwenye gazeti.
I offered the lessons.
Nikatoa yale masomo.
And immediately I began to hear from many Muslim countries.
Nikaanza kusikia watu wanawasiliana na mimi kutoka nchi mbalimbali za Kiislamu.
And I began to send the lessons out.
Nikaendelea kuwatumia masomo yale.
And I made the great discovery.
Nikagundua jambo kubwa.
There are places closed to my passport. There are places closed to my passport.
Kuna maeneo katika passport yangu
There are even places closed to my color of skin.
ambayo wengine walikuwa karibu hata kufanania rangi ya ngozi yangu.
But I want you to know something.
Lakini nitaka ujue jambo moja.
The Holy Spirit doesn't need a passport.
Roho Mtakatifu hahitaji hati ya kusafiria.
The Holy Spirit doesn't have to stop at immigration and say, please, may I come into your country?
Roho Mtakatifu hana haja ya kwenda uhamiaji na kuambia naomba niingie nchini mwenu.
The Holy Spirit is free to go wherever he wills,
Roho Mtakatifu yuko huru kufika popote atakapo, wakati wowote anapotaka, kwa watu wowote anaotaka.
whenever he wills, among whom he wills. Nothing, nobody can stop the moving of the Holy Spirit.
Hakuna awezaye kuzuia matendo ya Roho Mtakatifu.
And I discovered that wherever God's word goes,
Na nikagundua popote neno la Mungu linakokwenda, popote injili inapokwenda,
wherever God's word goes, the Holy Spirit goes.
Roho Mtakatifu pia huenda huko,
And there is revelation of Christ.
na kuna ufunuo wa Kristo
And there is transformation of lives.
na kuna mabadiliko ya maisha.
Hallelujah.
Haleluya!
I'm talking about the power of God's word.
Na nena habari ya nguvu za neno la Mungu.
This is not a book about God.
Sio kitu ya habari tu kuhusu Mungu.
It's not a book about the Word of God.
Hii sio habari ya kuhusu neno la Mungu tu.
My friends, this is the Word of God.
Hili ndilo neno la Mungu.
And God's Word is alive.
Na neno la Mungu li hai.
This Word is alive.
Neno la Mungu li hai.
I want them to say, this Word is alive.
Nikasema neno la Mungu li hai.
No, I want them to shout out, this Word is alive.
Nataka wote mpige kelele mseme neno la Mungu li hai.
That's weak. Let me hear it again.
Hayo ni dhaifu, nisikie ya nguvu zaidi. Neno la Mungu li hai.
Hallelujah! God's Word is alive.
Haleluya! Neno la Mungu li hai.
God's Word lives. The power I discovered is not in the sower. The power is in the seed.
Neno la Mungu liko katika mbegu, nguvu ya Mungu iko katika mbegu ya neno.
The power is not in the messenger. The power is in the message.
Wala nguvu haiko katika mjumbe, bali nguvu iko katika ujumbe wenyewe.
I challenge you again, as Paul challenged Timothy, preach the word, preach the word, preach the word.
Nami nawapa changamoto tena, kama Paulo alivyompa Timotheo changamoto, hubiri neno, hubiri neno, hubiri neno, maana neno li hai, neno li hai.
This book is alive. This book is alive. This book is alive. If I had time, I could tell you how churches were planted across all of North Africa and the Middle East without ever seeing a missionary. It was the power of God's word that was revealed through the presence of the Holy Spirit.
Ningekuwa na muda wa kutosha ningekueleza makanisa mengi yaliyopandwa Afrika Kaskazini na Mashariki ya Kati pasipo kumwona missionari hata mmoja, bali yote yalitokea kupitia nguvu ya neno la Mungu lililowafikia.
And as I saw the power of media, I began to expand my literature ministry.
Na nilipogundua jinsi ambavyo vyombo vya habari vina nguvu katika kupelekea neno, nikaanza kutumia katika huduma yangu.
I began to add other languages.
Na nikaanza sasa kuongeza lugha kadha wa kadha.
And the ministry that I launched for publishing became the largest publisher of Bibles in many languages.
Na huduma ile ya uchapishaji wa maandiko niliyoanzisha ikawa ni huduma kubwa inayotuma maandiko kote ulimwenguni.
And we were publishing Bibles in Spanish and French and Portuguese and many languages.
Tukawa tunachapisha Biblia katika lugha za Kireno na lugha zingine mbalimbali.
But in 1987,
Lakini mwaka ule wa 97,
during the time of fasting and prayer,
wakati wa maombi ya kufunga,
I had a vision.
nilipata maono,
And what I saw was so horrible, it's hard to describe.
na kitu nilichoona kilikuwa kinatisha, ni vigumu kuelezea.
In the spirit, I saw that Satan had a plan to destroy all the children of the world.
Katika maono yale niliona ya kwamba shetani alikuwa na mpango wa kuangamiza watoto wote wa ulimwengu.
I saw this satanic attack released to destroy the children of the world.
Nikaona mashambulizi ya shetani yameachiliwa kuangamiza watoto wa ulimwengu.
I saw how through hunger and famine,
Nikaona maafa yanayotokea kupitia njaa na ukame,
through violence and war,
kupitia vita na mapigano,
through the proliferation of alcohol and drugs and sexual promiscuity,
na kupitia kusambazwa kwa mihadarati na uasherati,
Satan would attack children.
kwamba shetani anawashambulia watoto.
In my vision, I saw things that we didn't know what even I was seeing.
Wakati wa maono yale niliona mambo ambayo kwa wakati huo sikuelewa hata haya ninayoyaona ni nini.
I saw little children bearing guns and killing people.
Nikawa naona watoto wadogo wameshika mitutu ya bunduki wakiua watu,
Child soldiers.
watoto wanajeshi.
I saw little children being sold into sex slavery.
Nikaona watoto wadogo wanauzwa kama watumwa wa biashara ya ngono.
I saw children watching horrible things on their hands.
Nikaona watoto wadogo wanatazama vitu vichafu vya kutisha kwenye mikono yao.
And for days I was crying, "Oh God, what have I seen and what should I do?"
Kwa siku kadhaa nikawa nalia namwambia Mungu, haya ninayoyaona ni nini na ni nini ninapaswa kufanya?
And the Spirit of God spoke and said, the only thing, the only thing, the only thing that will rescue these children is truth.
Roho wa Bwana akasema jambo pekee, jambo pekee, jambo pekee kitakachowakomboa watoto hawa ni kweli.
My word is truth.
Neno langu ni kweli.
Give my word to the children of the world.
Wape watoto wa ulimwengu neno langu.
Give my truth to the children.
Wape watoto kweli yangu.
My truth will set them free.
Kweli yangu itawaweka huru.
And then something was added I didn't understand. He said, and you will do this through leaders.
Na kisha kitu kingine kikaongezwa ambacho sikuelewa, akaniambia jambo hili utafanya kupitia viongozi.
I knew what he meant by children. I knew what he meant by his word, but what were these leaders?
Nilijua alimaanisha nini kwa watoto, alimaanisha nini kwa habari ya neno, lakini hawa viongozi ni nani?
So I thought about presidents and prime ministers.
Nikawaza habari za marais na mawaziri wakuu.
And since we were the largest publisher of Bibles in the Spanish language, I decided to start with Spanish.
Na kwa kuwa tulikuwa tunachapisha kwa kiwango kikubwa Biblia katika lugha ya Kihispaniola, nikasema nianzie huko.
I got the names of the 50 most powerful people in every Spanish-speaking country.
Na nikapata majina ya watu wote wenye nguvu za ushawishi kwenye kila nchi inayozungumza lugha ya Kihispaniola.
I took one of our beautiful leather Spanish Bibles and I embossed the names of all those leaders in gold.
Nikachukua Biblia zile za lugha ya Kihispaniola, nikaandika majina ya hao viongozi wote juu ya jalada la Biblia hizo za jalada la ngozi.
And I began to send and present those Bibles to those leaders
Nikaanza kutuma Biblia hizo kwa viongozi hao,
with a letter telling them how important God's word was, not only for their life, but for their country.
nikiwaeleza jinsi neno la Mungu lilivyokuwa muhimu, sio kwa maisha yao binafsi tu, lakini kwa taifa lao.
Within weeks, I began to hear back from these leaders.
Baada ya wiki kadhaa nikaanza kusikia mrejesho kutoka kwao.
I was invited to meet with presidents.
Nikaalikwa kukutana na marais.
And then I received a letter from the Minister of Education in the country of El Salvador.
Nikapokea barua kutoka kwa waziri wa elimu kutoka nchi inayoitwa El Salvador.
He wrote to thank me for the Bible.
Akaniandikia barua kunishukuru kwa zawadi ya Biblia.
I could tell by his letter that he was a believer.
Nikajua huyu ni mwamini.
And he said, Mr. Hoskins, our country is in a horrible civil war,
Akasema, Bwana Hoskins, nchi yetu iko katika vita vya wenyewe kwa wenyewe mbaya sana,
and it is our children who are being destroyed.
na ni watoto wetu ndio wanaoharibiwa.
They seem to have no hope.
Watoto hawana tumaini.
Could you possibly give the word of God for the children in all of our schools?
Unaweza kuja kuwapa watoto wote kwenye shule zetu neno la Mungu?
Woo! Hallelujah!
Woo! Hallelujah!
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 God said children, God said his word, and God said leaders, and now there it was.
Mungu alisema watoto, neno lake na viongozi, na sasa mambo yanaanza kujikoki yenyewe.
I sent him back a telegram.
Nikamtumia ujumbe wa Telegram.
Remember, this was before internet.
Kumbuka huu ulikuwa ni wakati kabla ya kuwepo kwa mtandao wa internet.
I sent a telegram and I said, yes, sir, Mr. Minister of Education.
Nikamtumia ujumbe wa Telegram nikasema, ndio bwana
I promise we will give the word of God to every child in every school in El Salvador.
waziri wa elimu, na kuahidi tutatoa neno la Mungu kwa kila mtoto katika kila shule katika nchi ya El Salvador.
My assistant sent the telegram.
Nikatuma ujumbe ule.
And then she came in and asked me,
Akaja akaniuliza, akaniomba.
how many children are there in El Salvador? She asked me, how many children are there?
Akaniuliza kuna watoto wangapi El Salvador?
I said, I don't know.
Nikasema sijui.
She said, what?
Akasema unasemaje?
You don't know how many children there are?
Hujui kuna watoto wangapi?
You
Jibu News TV hii ni chaneli bora kabisa inayomilikiwa na kanisa la Tanzania Assemblies of God. Lengo lake ni kukuletea matukio mbalimbali katika kila kona ya taifa la Tanzania kama vile habari, mikutano ya Injili, shuhuda, harusi na ibada mubashara. Tupo makao makuu ya zamani ya kanisa la Tanzania Assemblies of God yaliyopo Ubungo jijini Dar es Salaam. Usiache kusubscribe, kucomment na kulike ili uendelee kupata matukio mbalimbali.